Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ikhwatal kiram, tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an, ikiwa leo tunasoma Suratu Quraish, sura ambayo imeteremka Makka na ina aya 4. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. Suratu Quraish, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kutoka kusema liilafi Quraish, ili Makuraishi waendelee, ilafihim waendelee, rihlata shitai wasaif, katika safari zao za kusi na kaskazi. Liilafi Quraish, ili Makuraishi waendelee, ilafihim waendelee, rihlata shitai wasaif, katika safari zao za kusi na kaskazi. Mwenyezi Mungu hapa anakusudia kutaka kutuambia kitu kwamba jambo gani wafanye ili Makuraishi wapate kuendelea kwa utulivu, wapate kuendelea kwa vizuri na zile safari zao za kibiashara za kutoka kusi kwenda kaskazi. Na tukisema kusi hapa, Mwenyezi Mungu alikusudia rihlata shitai, safari zao za kusi, kwa maana ni wao kutoka mji wa Sham, kutoka rihlata shitai, kwa maana kutoka katika safari za Maka mpaka Yemen, lakini vile vile kutoka Maka mpaka Sham. Rihlata shitai, akusudia shitai ni upande pande za Yemen, upande wa Yemen huku ndiko ambako walikuwa wanatoka Makuraishi, wanatoka Maka wanakwenda katika mji wa Yemen kwa biashara. Na vile vile wasaif, kaskazi, maana yake ni pande za kaskazini mwa kaskazini, maana ni kutoka wao Maka na wakaenda kufanya biashara zao miji ya Sham. Na hivi ndivyo ambavyo Waarabu walikuwa wanafanya biashara zao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapeleka kwa salama na wanapata kufanya biashara zao kwa utulivu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waendelee rihlata shitai wasaif, katika safari zao za kusi na kaskazi. Wafanye nini ili waendelee? Nini Mwenyezi Mungu anataka kutuambia? Falyabudu rabba hadha albayt, basi na wamuabudu Bwana mlezi wa nyumba hii. Falyabudu rabba hadha albayt, basi na wamuabudu Bwana mlezi wa nyumba hii. Nyumba ipi hapa inakusudiwa? Al-Kaaba, nyumba ya Al-Kaaba. Wanaashiriwa wao kwamba wamwabudu Bwana mlezi wa nyumba hii. Kwa hiyo wawe ni watu wa ibada, wawe ni watu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapate wepesi katika safari zao za kusi na kaskazi. Mwenyezi Mungu anawapa kitu gani wao katika harakati zao na biashara zao? Ndio Mwenyezi Mungu anamalizia katika sura hii akiainisha huyo bwana wa nyumba hii ni yupi, ana sifa gani katika sifa nzuri ambazo hakuna mwingine anaweza kuzifanya. Alladhi, bwana ambaye at'amahum, amewalisha, at'amahum, amewalisha, min ju'in, kutokana na njaa, wa amanahum, na akawapa amani, min khawf, kutokana na hofu. Alladhi, bwana ambaye Au Mola ambaye at'amahum, amewalisha min ju'in, kutokana na njaa, wa amanahum, na akawapa amani, min khawf, kutokana na hofu. Kwa Allah anatambulisha sifa zake, mambo makubwa ambayo anawafanyia watu hawa ili wapate nguvu ya kumwabudu. Na ndio sisi tukikumbuka yale ambayo Mwenyezi Mungu anatufanyia makubwa ambayo hatuwezi kufanyiwa na mwingine yoyote, tunapata nguvu ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa Makuraishi ilikuwa ni wakati mgumu kipindi hicho, watu wa miji mingine wanaposafiri kwenda kufanya biashara zao, njiani humo wanakumbana na maadui, wanakumbana na watu wabadhirifu, wanakumbana na watu wenye nguvu ambao wanajeshi, wanawapora mali zao, wanawazuia hawapati kwenda safari zao. Lakini wanapokwenda Makuraishi wakipita wao, Mwenyezi Mungu alikuwa anawafanyia wepesi. Maka kuna njaa, lakini wao wanakwenda kufanya biashara zao kwa wakati ule wa kipindi cha njaa, wao wanafaulu, Allah anawapa chakula, maana biashara zao zinakwenda. Wakitaja tu kwamba sisi ni Makuraishi, basi wanapata amani, hawaadhibiwi, hawadhulumiwi. Kwa sababu historia tukiisoma huko mbele tutaona kwamba kipindi ambacho watu wanatoka miji mbalimbali kwenda kufanya ibada ya hija, miji mbalimbali wanakwenda kufanya ibada ya hija pale Maka, basi walikuwa watu wa Maka wanawashughulikia watu wale, wanawahudumia vizuri. Kwa hiyo ile athari na faida ya kule kuhudumia kwao, wakawa wanapata ule umaarufu wao katika miji mingine kama Yemen na miji ya Sham ukawa mkubwa. Ukijitangaza tu kwamba wewe ni Quraish, basi watu wanakumbuka fadhila zenu za mnavyowafanyia kwenye zile ibada za hija, kuwapa chakula, kuwahudumia. Kwa hiyo wao wakawa wanapata nafuu, ikawa ni sababu Allah kuwatengezea mazingira yao, wakawa wanakwenda kwa amani, wanapata chakula, hawapati usumbufu wowote. Kwa hiyo kazi yao moja kubwa waliopewa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mambo yao yaende vizuri, biashara zao zile ziende vizuri pasipo na kupata taabu. Naam, hiyo ndio suratu Quraish, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuzingatia na wenye kushikamana na ibada na kuyarahisisha mambo yetu yawe mepesi kwa kumjua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza yale aliyotuamrisha kama ipasavyo kutekelezwa. Wallahu a'lam. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.